Swadakta na hujambo na nikukaribisha katika Jahara, kipengele cha kwanza cha Mlimani leo asubuhi ambacho kinakuletea mjadala mbalimbali, lakini hapo awali mwenzangu Modesta Mwambene amekusomea kurasa za magazeti ambayo ametufikia hapa studio, na bila shaka utakuwa umepata habari kadha wa kadha ambazo amekusomea hapa. Mimi ni Jerry Maganga, mimi nakukaribisha katika kipengele hiki cha kwanza cha Jahara ambapo tutazungumza mengi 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 sana na mgeni wangu ambaye nimemwalika hapa studio, lakini tu ni kujuze kwamba leo tutazungumza kuhusu nafasi ya lugha katika kuwajenga wahitimu. Tukumbuke tu kwamba vyuo vingi vimeshafanya mahafali yao na wahitimu sasa wameshaingia mtaani kupambana na masuala mazima ya ajira. Kwa lugha ina nafasi gani katika kuwajenga wahitimu watakapoingia kwenye soko la ajira basi wawe na ushindani hususan katika masoko ya ajira yale ya kimataifa, yale ambayo yanahusianisha nchi zaidi ya moja. Niko nimeketi naye hapa na Dr. Nicholas Ashele ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya lugha za kigeni pamoja na isimu, ambaye mjadala wetu tutauzungumza hapa kinagaubaga, tuone lugha ina nafasi gani. Kwa hiyo ambaye mhitimu anatutazama kutoka Mwanza, Dodoma, Shinyanga, Iringa, lakini hata hapa pa Dar es Salaam tutazungumza mengi na utapata kufahamu kwamba lugha ina mchango gani katika kukujenga wewe kupambana na soko la ajira. Dr. Nicholas Ashele, habari ya asubuhi kwanza.
Salama kabisa.
Bila shaka ulikotoka kwema.
Hawajambo, hawajambo.
Karibu, karibu, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka lugha hii mada hii ni mtambuka kwako, unaweza ukazungumza mengi sana kwenye lugha kwa sababu umekuwa ni mbobezi huko, lakini sasa leo nataka tuzungumze nafasi ya hii lugha ambayo tunaizungumza sasa mimi na wewe hata sasa hivi katika kuwajenga wahitimu wakiingia kwenye soko la ajira basi waweze kupambana kwamba bana, kwa sababu wewe unaongea lugha vizuri tunakupa kazi, kwa sababu wewe unafanya hiki, badala ya kupata hii kazi Mganda tunakupa wewe Mtanzania kwa sababu lugha yako imenyoka.
Mm. Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo.
Kwanza tuanze kwenye lugha yenyewe. Kwa nini tuna lugha kwanza daktari? Kwa nini tunaongea Kiswahili?
Asante.
Kwa nini tunaongea Kiingereza? Kwa nini tuna lugha?
Asante sana. Lugha ni chombo muhimu cha mawasiliano, na pengine unaweza kujiuliza swali kubwa zaidi, mawasiliano kwa ajili gani? Kwamba binadamu mkiwa zaidi ya mmoja, mnahitaji kuwasiliana, mnahitaji kuelezea hisia zenu, mnahitaji kushirikishana mahitaji yenu. Kwa hiyo msingi wa kwanza kabisa wa kuwa na lugha ni haja ya mawasiliano. Kama ungekuwa peke yako hapa duniani pengine usingehitaji lugha, lakini pia hata ukiwa na wengine, kama huhitaji chochote kwao, bado pengine usingehitaji lugha. Lakini namna tulivyotengenezwa hivi kwamba tuna vipaji tofauti, tuna rasilimali tofauti, kwa hiyo tunahitaji kushirikishana. Kwa hiyo haja ya kuwa na lugha inakuwa ni haja ya lazima. Yeah.
Kwamba lazima tupate lugha ili tushirikishe kama mimi na wewe sasa hivi.
Ndio.
Sawa. Kuna lugha tunasema tunaweza kuzungumza tu kawaida kama unavyozungumza hapa, lakini tukienda kwenye nyanja nyingine kuna kitu kinaitwa umahiri wa lugha, kwamba unakuwa mtu umebobea kwenye lugha.
Naam. Mm.
Kwanza tuanzie hapo, umahiri wa lugha ni nini pia?
Kuna dhana ya kubobea. Sasa unaweza kuwa unachanganya mambo hapa. Kubobea kwenye lugha ni kuwa na taaluma, kuchukua lugha kama taaluma yako. Ndio maana nimekuambia pale awali kwamba mimi natoka kwenye idara ya lugha za kigeni na isimu. Hao ni watu ambao wanaisimu, ni watu ambao wanabobea katika lugha, kwa maana kwamba wanatafiti lugha, wajue misingi yake, kanuni zake, sayansi zake, kitu gani kinawezekana, kitu gani hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Ndio hasa ubobevu wa lugha. Lakini katika mazungumzo, katika maisha ya kila siku, umahiri wa kawaida ni mimi niweze kuzungumza kinachopaswa kuzungumza katika mazingira ninayotakiwa kuzungumza hicho kitu. Kwa mfano, kama unazungumza katika mazingira ya ajira, umahiri unaweza kuwa hapa, nataka kuandika barua ya kuomba kazi. Kuna lugha ambayo waajiri watatamani kuiona kwenye barua ili wanipe kazi hiyo au angalau washawishike kwamba ninaweza kuwafaa. Kwa hiyo huo ni umahiri kwa kimatumizi.
Sasa daktari, kuwa mahiri wa lugha na kuwasilisha lugha tunaweza kuweka pamoja kwamba ukiwa mahiri wa lugha lazima uwe na uwezo wa kuwasilisha ile lugha ambayo uko nayo.
Tunatarajia hivyo kikawaida kwamba umahiri unaendana na uwezo, ufasaha. Sasa umahiri ni kujua kanuni inayotawala lugha fulani. Ukisema kwenye Kiswahili ninakula wali jana, kuna mzungumzaji mzuri wa Kiswahili atagundua kwamba kuna shida hapo, hujajua vizuri kutumia lugha kwa kuzingatia nyakati, kwamba jana nilikula, nilikula, sio ninakula.
Ninakula.
Lakini huo ni uwezo wa kila mzungumzaji wa lugha fulani kubaini sentensi hizi ziko sawa au haziko sawa. Ndivyo ilivyo hasa. Kwa kila mtu anayejua lugha hahitaji kuwa ameenda shule kusomea hiyo lugha, atajua tu kwamba hii sentensi haiko sawa kwa mujibu wa kanuni ambazo ziko kichwani mwake za lugha hiyo.
Sawa, daktari, nikuhamishe sasa.
Ndio.
Nikutoe kwenye umahiri wa lugha nikurushe hadi kwenye upande wa ajira ambacho ndio kiini cha mazungumzo yetu.
Ndio. Ndio.
Lugha ina nafasi yoyote kwenye ajira ya mtu yeyote?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba tunahitaji kuwa na lugha kwa sababu tunahitaji kuwasiliana. Mazingira ya kazi yanahusisha kuwasiliana baina ya wakubwa wa taasisi husika na wafanyakazi wao, baina ya wafanyakazi na wateja wao wanaowapa huduma au bidhaa zao. Kwa hiyo, kwa sababu kwenye biashara tunafikiri, kwenye ajira wakati fulani kunaambatana na biashara, kama sio biashara, hata kama ni huduma inaambatana na ufanisi. Ili taasisi yako ifikie malengo, unahitaji kuwa na watu wazuri wa kufanya kazi yako. Sasa watu wazuri wa kufanya kazi yako ni pamoja na wafanyakazi mbalimbali hao. Kwa hiyo inabidi hawa watu wajue lugha ili waweze kufikia malengo ya taasisi. Kwa hiyo hapo sasa unakuta inakuwa lazima tuwe na uhakika tunaoajiri kwamba hawa watu tunaoajiri wanaweza kujieleza. Pengine kuna mahali tutahitaji kujieleza. Kwa mfano wewe mwandishi wa habari hapa, ili wakuajiri pengine inabidi uwe unajua vizuri lugha utakayofanyia kazi, ili wawe na uhakika kwamba vipindi vitaruka hewani kwa sababu kuna mtu makini anayejua Kiswahili atahoji vizuri wateja wetu tunaotaka kupata habari kwao. Kwa hiyo utaona kwamba uhusiano wa lugha na ajira havikwepeki, ni uhusiano umeshikamana sana.
Daktari, kumekuwa na minong'ono kwamba wahitimu wengi ambao wanamaliza vyuo, tuseme vyuo, wanakuwa hawako mahiri kwenye lugha fulani, sababu inawafanya kwamba washindwe kuajirika hususani kwenye mashirika ya kimataifa. Kwanza ulishawahi kukutana nalo hilo au ulishawahi kulisikia wewe pia kwenye minong'ono hiyo ambayo nimeizungumza au
Ni kweli kuna, unaweza kusema kwa hatua fulani utaita minong'ono, lakini kwa upande mwingine inawezekana si minong'ono kwa sababu zipo data. Watu wamefanya tafiti kuhusu changamoto za lugha Tanzania na pengine hasa Kiingereza. Ina tafiti nyingi zimeonyesha kwamba kwanza ni 5% tu ya Watanzania wanaweza kuzungumza au kukimudu Kiingereza vizuri sana. Sasa kama Kiingereza ndio lugha kubwa kwenye ajira, maana yake Watanzania kama kikiwekewa mkazo halisi huu, baadhi Watanzania watakosa ajira kwa sababu tu hawana umahiri unaotakwa na waajiri. Sasa kwa hiyo kuna changamoto za jumla na zipo changamoto ziko dhahiri, zipo zingine zinatokana na tunasema isimu jamii, yani mazingira ya kijamii ya lugha. Unajua, ili uweze kuimudu lugha fulani, inabidi uwe unaitumia mara kwa mara, unaitumia mara kwa mara. Sasa Tanzania, Kiingereza kwa mfano huwa kinapatikana zaidi shuleni, kinapatikana shuleni na mara nyingi kinaishia huko. Sasa kwa hiyo kama tungekuwa tunazungumza kila siku, tusingekuwa tunafikiri ni tatizo kubwa, kwa sababu tungekuwa tunakifanyia mazoezi kadiri tunavyokitumia.
Sawa, daktari, kuna hapo hapo tusalie hapo hapo kwenye hiyo minong'ono.
Ndio, ndio,
Sasa hivi ukiingia mtaani labda ukutana na kijana yote ambaye amesoma, ukizungumza naye asilimia karibia 80 ya watu wengi ambao utakaozungumza nao hawatakuwa na uwezo wa kuzungumza na wewe kwa lugha moja.
ndio, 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 ndio,
Wengi watachanganya. Kama ukizungumza naye kwa Kiswahili, hatamaliza kwa Kiswahili, lazima tu atachanganya kwa Kiingereza.
ndio,
Hata ukimuuliza kwa Kiingereza, hatamaliza kwa Kiingereza, lazima atarudi kwa Kiswahili. Na hilo mimi binafsi nimelishuhudia nikiwa kwenye mahafali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam juzi, nilivyokuwa nafanya kazi yangu ya kihabari.
mm, ndio,
Katika kuwahoji baadhi ya wahitimu, hakuna mhitimu hata mmoja ambaye aliweza kuongea lugha moja kiufasaha, sababu nilikuwa natumia lugha ya Kiswahili.
ndio,
Kwa nilitamani yeye azungumze lugha ya Kiswahili tu peke yake, na kibaya zaidi tulikuwa mubashara, kwa ilikuwa hakuna uwezo wa kumwambia basi ongea lugha moja.
mm,
Kwa hiyo unakuta kila mhitimu nayemuuliza alikuwa hana uwezo wa kuongea Kiswahili fasaha, wala alikuwa hana uwezo wa kuongea Kiingereza fasaha.
mm, ndio, ndio,
Sasa nitumie mfano huo tu kusema kwamba
ndio, ndio,
hili swala la kuchanganya lugha lina athiri uwezo wa watu kuajirika kimataifa.
ndio. Sina hakika kama lina athiri au haliathiri, isipokuwa tu katika muktadha ndio mara nyingi unaamua kwamba lugha nitakayoitumia itakuwaje. Lakini kwa mazingira ya kiisimu jamii ya Tanzania ilivyo, wanapata lugha ya Kiingereza kwa kiasi fulani, wanapata Kiswahili kwa kiasi kingine. Kwa hiyo kama mtu hana umilisi wa kutosha sana kwenye lugha moja, upo uwezekano wa kuongezea pale ambapo lugha anayoizungumza ya kwanza imepungua kwake kichwani, kwa kuleta neno la lugha nyingine. Lakini nyingine inakuwa ni hoja ya kisaikolojia kwamba ukiwa na lugha mbili na mazungumzo ni ya haraka haraka, huwa unayezungumza naye hakusubiri. Kwa hiyo huwezi ukawa unatafuta neno linalokuja haraka ndilo linalotoka. Kwa hiyo huwezi kuhitimisha kwa hoja hiyo tu kwamba kwa sababu naongea naye kwa lugha hii akachanganya na lugha hii, basi hajui kiasi cha kutosha. Inaweza kuwa ni dalili mojawapo, lakini pengine inaweza kuwa ni kinyume chake kwamba anajua lugha zote mbili, ndio maana zote zipo tayari wakati wowote anapozungumza na wewe. Ndio.
Kwa daktari umesema kwamba yamkini kwamba kuchanganya lugha huko ni kwa sababu tu mtu yuko mahiri kwenye lugha zote mbili.
Inaweza kuwa, lakini sasa utaipima kwamba ni umahiri kweli kwenye lugha moja mahususi. Kwa mfano ukasema sasa tunazungumza Kiingereza peke yake, mahojiano na mazingira yakatengenezwa ya kuzungumza Kiingereza peke yake, ndipo utakapoona uhalisia.
Daktari, nitarejea kwako, unaambia umuhimu wa kuongea lugha moja. Tumezungumza hapa kuchanganya lugha, lakini sasa nikirejea kwako nitaomba sasa uniambie umuhimu wa kuongea lugha moja, kama ni Kiswahili, Kiswahili, kama Kiingereza, Kiingereza.
Ndio, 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 ndio.
Sawa, mtazamaji, kama unafungulia runinga yako muda huu unafuatilia Jahara, ikiwa ni kipengele cha Jahara simu ya kwanza, ikiwa ni kipengele cha pili cha Mlimani Leo Asubuhi, ambapo mwenzangu alikusomea kurasa za magazeti na tuko tunajadili hapa nafasi ya lugha katika kuwajenga wahitimu, hususan ambao wanaenda kulisakama soko la ajira la huko ambalo linahusianisha nchi zaidi ya moja. Niko naye hapa Dr. Nicholas Asheli ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya lugha za kigeni na isimu. Daktari, nirejee kwako kama nilivyokuahidi awali kwamba nikija kwako utaniambia umuhimu wa lugha, kuongea lugha moja. Nasema kwamba huwa naweza kuongea lugha ya Kiswahili tu, nikianza kuongea na wewe basi kuongea Kiswahili fasaha mwanzo hadi mwisho, au niseme uongee Kiingereza peke yake.
Hiyo ina faida gani kwa mhitimu akienda kuzungumza na mtu yoyote ambaye hata hamfahamu labda?
Kwanza mazingira ya kuchanganya lugha mara nyingi yanakuwa sio mazingira rasmi. Hata kama kuna urasmi fulani unakuwa umepunguzwa. Kwa mfano, nikiamua kutoa mhadhara, nikasema nitachanganya lugha, nitatumia lugha zote mbili. Nimeamua kwamba nisijikite kwenye lugha moja kwa sababu ya mazingira yalivyo, kwamba nimepunguzia urasimi wa mazungumzo. Lakini katika hali ya kawaida, kama unaongea na mtu fulani kwa lugha fulani, anatarajia asikie lugha hiyo tu ili awe kuwe na ufasaha wa mazungumzo yenu. Sasa inapotokea kuchanganya, kama itatokea kwamba yule unayeongea naye hiyo lugha nyingine haijui, wewe ndio unajua lugha zaidi ya moja, inakuwa unamchanganya. Lakini katika mazingira ya kazi, tuseme kwamba kwenye labda mahojiano kwa ajili ya ajira, hutamsikia mtu anachanganya huko. Utasikia Kiingereza kwa sababu ataulizwa maswali ya Kiingereza tu, kama ni Kiswahili ataulizwa maswali ya Kiswahili tu, isipokuwa utaona anaanza kubabaika labda pale kwamba anakosa neno la kilugha inayotakiwa, ndio anatafutiza Kiswahili kinaweza kuingia hapo. Lakini kama katika hali ya kawaida, mara nyingi ukimuuliza kwa Kiingereza, unaweza kukuta anaongea Kiingereza, lakini Kiingereza unakigundua kwamba kina shida labda hii au
Kinakosa nyama nyama.
kinakosa kwamba kuna upungufu wa msamiati labda, au ndo hiyo kwamba hakimudu Kiingereza kwa ujumla wake, hakimudu Kiingereza, pengine sarufi yake haijakaa vizuri na namna hiyo.
Kwa sasa nataka tupate ushauri kutoka kwako.
Ndio.
Wewe kama mhadhiri labda na mtu ambaye upo kwenye swala la lugha, unamshauri nini mhitimu?
Ndio. Ndio.
Moja kati ya hivi, moja kwamba awe na uwezo wa kuongea lugha moja kiufasaha kwa dakika hata zaidi dakika 30 kwenda juu, kwamba akianza kuulizwa aongee lugha moja kiufasaha, au awe na uwezo wa kuchanganya lugha.
Ndio. Umakini wa mazungumzo ni kama ulivyo umakini mwingine. Kama mimi naweza kuwa ninaendesha gari wakati huo naongea na simu, kunaweza kuwa kuna tatizo la umakini. Lakini vile vile kwenye mawasiliano, baadhi ya watu hawana umakini wa mawasiliano. Kwa hiyo anaongea halafu anasahau kwamba mimi hapa ninazungumza nikiwa na lugha fulani. Kwa hiyo ningeweza kusema kwamba mhitimu katika mazingira mwafaka ambapo unatarajiwa uhitimu wako, utaalamu wako uonekane, unatarajiwa uongee lugha moja kwa ufasaha. Sasa ili uongee lugha moja kwa ufasaha, moja, lazima uwe na umakini wa mazungumzo kwamba sasa hapa ninazungumza, ninachozungumza ni kitu gani? Kwa hiyo matarajio ya hadhira yangu ikoje? Lakini la pili ni kutibu sababu za kuchanganya. Sababu za kuchanganya ni kutokuwa na umilisi wa kutosha wa lugha hiyo unaizungumza. Kwa kama ni Kiingereza, maanake una wajibu wa kufanya kazi ya ziada ili Kiingereza chako kikue. Ukitakiwa kukiongea, ukiongee kikiwa kinyoofu. Sasa unaweza kusema ni wazo la kitoto kidogo kwamba likue, Kiingereza kikue, kinakuwaje kama hakikukua huko nyuma. Unaona, unaweza kusema hivi. Ni kweli kwamba kila wakati ni wakati wa kujifunza. Japo zipo nadharia kwamba umri ukienda sana, uwezekano wa wewe kumudu lugha unapungua. Lakini pia wengi tunaamini bado kwamba kwa mazoezi zaidi unaweza kuendelea kuboresha. Sasa utaboreshaje? Sasa hivi kuna faida ya mtandao. Ukitaka kuboresha Kiingereza cha kuzungumza, kipo kingi kwenye mtandao, kuna program kwenye YouTube na kwingineko, unaweza kujifunza vizuri sana kama unataka.
Daktari, nirejee kwenye swali langu la kwanza, la pili au la tatu nikuuliza, nikwambia kwamba kuwa mahiri wa lugha inaambatana na kuwasilisha lugha.
Ndio. Ndio.
Kuchanganya lugha ukiwa unazungumza na mtu, tunasema kwamba je, hapo ni mtu amekuwa na uwezo wa kuwasilisha lugha?
Ambayo anazungumza na yule mtu katika mazungumzo yake amekuwa na uwezo wa kuwasilisha lugha ama ameshindwa kuwasilisha lugha.
Ndio. Mazungumzo hasa yanakuwa na malengo yake. Yeye kama amewasiliana, unaweza kusema hakuna shida. Sasa kinachosumbua, amewasiliana na nani, wapi, katika mazingira gani? Unajua, mimi nikiwa na wewe kwenye kipindi hiki, namna tunavyozungumza pengine ni tofauti na tukiwa huko nje. Kwa hiyo unaweza kusema umahiri wa lugha ni pamoja na kujua muktadha wa kuzungumza, unazungumza wapi na nani. Kwa hiyo ukiweza hiyo, tunasema kwamba una umilisi unaotosha. Sasa swala la kwa hiyo kuchanganya, kama mahali sio kama mahali ni rasmi, unakuwa hujafanikiwa. Lakini kama mahali si rasmi na hakuna mahitaji ya lazima, tunasema hakuna shida, kwa sababu wapo watu ambao pia wanasema ni ubinadamu. Kama unajua lugha zaidi ya moja, kupata lugha ambayo iko safi kabisa ni ngumu katika baadhi ya mazingira, kwa sababu hizo lugha zinakuwa zinashindana. Isipokuwa sasa katika mazingira ambayo ni rasmi, unalazimika kuwa makini, ni kama vile unafunga mkanda, ukae vizuri, ili uhakikishe kile unachokiwasilisha kinafikia malengo na matarajio ya wale unaozungumza nao.
Daktari, kwa kuhitimisha, turejee kwenye kazi ambayo unaifanya. Kazi yako ni mhadhiri, na bila shaka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina utaratibu wa kuhakikisha kwamba kinawajengea uwezo wa kuwasiliana wanafunzi wake wakitoka vyuoni kwa kutumia zile lugha ambazo wanazijua kuanzia mwanzoni, sababu lugha ya Kiswahili watu wanaanza kufundishwa kuanzia watoto mpaka wanakuja kukua, sio kwamba wanafundishwa chuoni.
Ndio, ndio,
Pia lugha ya Kiingereza watu wanaanza kuanzia form 1 mpaka form 6 mtu anatumia lugha ya Kiingereza kwa kiasi kikubwa. Sasa kwenye uwezo wa kuwasilisha zile lugha ambazo tayari washatoka nazo kwa mwanzo, bila shaka mnafundisha ujuzi wa mawasiliano, communication skills.
ndio.
Nataka nijue nafasi yenu katika kuwatengeneza hao watu.
Kuna mchanganyiko wa mambo hapo. Chuo kikuu kina nafasi kama unavyosema kwamba kufundisha taaluma za mawasiliano, ndio hiyo communication skills, watu wapate kujua ni lini unatumia lugha ya namna gani kusema nini. Hivyo vinafundishwa vizuri sana. Lakini sasa changamoto inakuwa kwamba kama Kiingereza kilichotoka huko msingi wake sio mzuri sana, inakuwa ni changamoto. Nafahamu idarani kwetu tunafundisha Kiingereza. Adui yangu au na ndio, ndio, ndio.
Swadakta Dr. Nicholas Asheri, nikushukuru tu kwa kufika hapa katika studio zetu za Mlimani.
Asante sana.
Tumezungumza mengi sana kuanzia mwanzo hadi muda huu. Bila shaka watu wengi watakuwa wamejifunza sasa umuhimu wa lugha katika kuwajenga wao kama wahitimu, na hata mtu wa kawaida tu ambaye sio mhitimu, lugha ina mchango wake kama ulivyozungumza. Nikushukuru sana kwa kufika hapa.
Asante sana.
Mie nahitimisha hivi, mtazamaji, tumekuwa nawe hapa kwa dakika 30 kuzungumza kuhusu lugha na nafasi ya lugha kwa wahitimu, hususan wale ambao wanaenda kulisakama soko la ajira la kimataifa. Mimi ambaye nimeketi naye kwa muda wote huu ni John Maganga, nilikuwa naye Dr. Nicholas Asheri ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya lugha za kigeni na hisimu. Tumezungumza mengi. Kwa sasa nikwambie tu kwaheri, baada ya dakika chache nitarejea hapa kwa ajili ya Jahara sehemu ya pili. Bado tu tuko na wewe mhitimu, endelea kubaki nasi.